J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes bwana, nipo na Uchebe wa Young Africans. Huyu ni Uchebe Wani, shabiki na mwanachama wa timu ya wananchi Young Africans. Palipo Yanga na yeye yupo, kwenye huzuni na furaha pia na yeye yupo, kwenye kupigania uhuru na yeye pia anakuwepo. Naitwa Christopher Beda mwana Janduro, na nyuma ya kamera ni AP Classic Wear. Niko naye hapa. Uchebe, uko sawa kabisa?
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, niko njema kabisa. Chris mwana wa Jandulo.
Naam.
Nipe maneno tuwape wadau wapate kufurahi.
Ndio.
Ni kipi leo umekuja nacho tuzungumze?
Mimi bwana nina vingi sana vya kuzungumza na wana Uchebe hapo, lakini natamani kufahamu labda wananchi, labda plani zenu kwa sasa. Nguvu kubwa ni michezo minne ambayo imesalia mara baada ya kile ambacho mlikuwa mnakihitaji kuweza kutokea, na kweli tumeshuhudia. Kwanza tuanzie hapo.
Yes, kwa sasa Da Young African imebakiwa na michezo minne, ambapo mchezo minne imetokana na mchezo mmoja wa FA, tukimaanisha chini ya wadhamini wa CRDB Bank. Kwa hiyo ligi kuu tumebakiwa na michezo mitatu kama ilivyokuwa ratiba ya awali, kabla hatujaanza kudai haki ya mpira. Kesho kutwa tuna mchezo ambao tunaenda kucheza Mbeya na Tanzania Prison. Tuna matumaini makubwa, ni mchezo mgumu wenye ushindani kwa sababu Tanzania Prison anapigania nafasi ya kutokucheza playoff na Yanga anapigania nafasi ya kuhakikisha kwamba anaongeza alama kutoka 73 mpaka 76 ili aweze kucement vizuri kwamba ni namna gani anaenda kupigania kuwa bingwa mara ya 4 mfululizo. Kwa hiyo tunategemea, japo utakuwa ni mchezo mgumu wenye ushindani mzito, lakini Da Young African tunampa nafasi kubwa ya kushinda. Sisi kama wana Yanga tuna nafasi kubwa ya kushinda kwenye mchezo huu kwa sababu aina ya player tulionao. Ukimtazama Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Clement Mzize pamoja na Prince Dube, hii safu haikupi wasiwasi hata kidogo. Muda wote na saa yote ina uwezo wa kufanya maamuzi na ikazalisha goli. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumpush mpinzani wetu na kuhakikisha anaachia nafasi au anafanya makosa, sisi tukaweza kumwadhibu. Lakini pia naona nambari 10 pale tuna Clatous Chota Chama baada ya kuondoka Stefan Aziz Ki. Najua maswali mengi ya wadau watakuwa baada ya kuondoka Stefan Aziz Ki, je, ubora wa Yanga unaweza kupungua? Hapana, sisi Yanga hatujawahi kuwa na pengo hata siku moja. Kwa hiyo tunaenda kwenye huu mchezo tukiwa na nguvu kubwa, tunaenda kumaliza msimu huu tukiwa bado na nguvu kubwa, kwa sababu wanasema kidole kimoja kivunji chao, japo kinaweza kasaidia kwenye harakati za kuvunja chao, lakini kwamba kwa sababu ubora wa Clatous Chota Chama bado hakuna mtu ambaye ana mashaka naye. Kwa hiyo tunaamini kuanzia mchezo wa Juni 18 pale Mbeya dhidi ya Prison tutamuona Clatous Chota Chama akicheza nambari 10, na naamini bado ataonyesha ushirikiano mkubwa na kuhakikisha timu yetu inapata ushindi. Lakini hiyo itakuwa haitoshi, tutaondoka Mbeya, tutaenda Zanzibar kucheza mchezo wetu wa Juni 22 na Dodoma Jiji. Kiukweli bado huu mchezo naye Dodoma Jiji anapigania nafasi ya kuto tena kushuka kucheza playoff. Kama ana hiyo nafasi anatafuta pointi za kujidefend ili asikutane na dhahma ya kucheza playoff. Kwa hiyo Yanga na kibarua kingine. Kwa hiyo japo kwamba kibarua ni kizito, lakini bado aina ya wachezaji wa Yanga au bora wa wachezaji wa Yanga ndio watakaoenda kuamua matokeo. Kwa hiyo bado mimi sioni kuna shida. Kwa tarehe 22 naamini tutakuwa na alama 79, tutakuwa tumejicement kuhakikisha kwamba kwenye mchezo mmoja uliobaki dhidi ya mtani wetu au tuseme Polonjo FC. Sawa, kelele zilikuwa nyingi, sasa hivi wamelegea kama kuku mwenye kideli. Ukimuuliza kila mtu tumbo limejaziana utafikiri katoka kushiba makande. Tuliwaambia hizi kelele zenu zina mwisho wake, na mwisho wa haki ndio imeenda kuzima kelele za wale wenzetu. Kwa hiyo sisi tunachowaambia tarehe 25 walete timu, wasilete maneno. Hapa sasa hivi hatupo kwenye kampeni ya kutafuta vifurushi bora ni kipi. Sasa hivi tunatafuta ni nani anaenda kuwa bingwa. Kwa hiyo kama tunahitaji bingwa lazima tupambane kwa jasho, damu na jasho lazima zivuje. Kwa hiyo sisi tunawaambia bwana, Maneno yenu sasa yanaenda kufika kikomo. Tunataka muone Yanga anavyochukua kombe mbele yenu nyinyi. Sio, unanielewa vizuri? Kwamba mbele ya Simba Yanga anaenda kutawazwa kuwa bingwa. Mbele ya Simba Yanga anaenda kumpiga tena mara 5 mfululizo. Tena safari hii dozi tulionayo tunawaambia kabisa wafanye mazoezi ya kutosha. Wafanye mazoezi ya kutosha.
Mazoezi ya kutosha.
Wasije akaja akasema eti muda ulikuwa mchache. Oh, game tunaita nini? Game fixing ilikuwa ni nzito kwao. Wote sasa hivi tunaenda sambamba. Sasa hivi tunaenda sambamba. Ukipigwa kama umepigwa na ukishinda kama umeshinda. Kwa sisi wanayanga tunasema tunaenda kumshindilia kichapo kwa mara nyingine, kwa mara ya 5 mfululizo huyu Poronjo FC. Huyo Mpanzu aliyokuwa anamsema the one of best player.
Kamkabe sasa.
Naenda huko Chris. Wameimba miezi mitatu tukawaachia. Miezi kwamba Yanga inamuogopa Mpanzu. Hatima imefika. Usiku wa deni haukawii, tayari umefika. Twende tukamalizane Juni 25. Usianze kumkwepesha kama Machi 8 kusema Mpanzu sijui kikaenda kikarudi nini na nini. Mwisho wa maneno ni Juni 25. Tuleteeni Mpanzu. Sisi wana Yanga tunasema hivi, Simba tuleteeni Mpanzu. Tuna shida na Mpanzu. Tujue ubora wa Mpanzu uko sehemu gani. Kweli Mpanzu ni bora kama mlivyokuwa mnasema, au Mpanzu ni bora kumzungumza mdomoni? Sisi Mpanzu tuliwaambia ni sehemu na kakipande, hata kujenga nyumba katoshi. Umenielewa? Tuliwaambia Mpanzu leo hii tunavyokuwa tunazungumza Mpanzu, bei ya chungwa iko juu kuliko Mpanzu. Umenielewa? Leo hii tunavyozungumza quality ya Pacome Zouzoua, mtu anakwenda anaona, ameshuhudia takriban msimu miwili. Tazama, kenu kiona unashindwa kujua ubora wa Pacome Zouzoua, nenda kaangalie game ya marudio, karudie game Yanga na Sierra Belouizdad, utamnyuona Pacome Zouzoua kwamba ni player wa namna gani. Leo hii tunavyozungumza Clement Mzize, kama unashindwa kupata kumbukumbu au kuona ubora wa Clement Mzize, nenda kaangalia game ya Yanga na TP Mazembe pale pale Benjamin Mkapa, ndio utajua ubora wa Clement Mzize, kwa nini tunamsemea. Leo hii tunavyozungumza ubora wa Max Nzengeli uko sehemu gani? Nenda na kukumbusha wewe mdau wa mpira, kacheki game ya kwanza ngao ya jamii, umenielewa? Game ya kwanza ngao ya jamii, Simba na Yanga hapa hapa Benjamin Mkapa, ubora wa Max Nzengeli ndio utaujua. Tunakumbushana baadhi ya matukio, umenielewa? Sasa leo unavyomzungumza Mpanzu, tupe game gani tukaiangalie tumjue ubora wa Mpanzu, si umenielewa? Kwa hiyo tuende kwa data, tusiende kwa maneno tu. Leta data tuziangalie hizo data, zina mechi, zina kitu ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo tunawaambia tarehe 25 njoo.
Sawa. Uchebe, kuna Yanga mnakuaga na mnapoenda mikoani, wengine huwa mnaondokaga kwa misafara. Na sijajua utaratibu unatoka kwenye ngazi za juu ama wenyewe mashabiki mnaamua kujiorganize na kufanya jambo kubwa kama hilo, ama safari hii imekaaje hasa kwenye ile misafara ya mabasi nini na nini?
Sisi wana Yanga desturi yetu ni moja. Popote tunapoenda tunaenda kama nyuki. Wana Yanga popote tunapoenda tunaenda kama nyuki. Unajua sifa ya nyuki? Nyuki hatembei mmoja mmoja, anakuja, wanaenda kwa wingi, wanaenda kuweka kiota sehemu fulani. Umenielewa? Wanakuja wengi. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, Mbeya leo safari inaanza. Leo usiku safari ya kuelekea Mbeya inaanza. Mpaka sasa hivi matawi yaliyoidhinisha safari ya kwenda Mbeya, matawi yaliyopo Dar es Salaam ni matawi 42. Matawi maki hapo tunazungumza tayari, kwanza magari 42 yanafunga safari kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya.
42.
Sasa hebu imagine wanakuja watu wa Geita, Mwanza, Iringa, bado pale pale Mbeya. Sielewi uwanja wa Sokoine kama utatosha. Sielewi kama uwanja wa Sokoine unatosha. Tunatoa fursa kwa watu waliopo mikoa Mbeya, mkoa wa Mbeya. Ni wakati wenu sasa. Ni wakati wenu. Kama una banda umiza kubwa, una sehemu ya kuonyesha mpira, Ule uwanja wa Sokoine hautoshi. Wananchi tunakuja hapo kama nyuki. Andaeni mazingira ya kutosha, watu wa enjoy soka. Ukijaa uwanja wa Sokoine tunajaza vibandaumiza vyote, mahoteli yote yanajaa. Kwa sisi Yanga tunaenda kama nyuki. Tanzania Prison lazima tumshambulie. Akiangalia ndani ni hatari, angalia jukwani ni hatari, vibandaumiza ni hatari. Kote kote sisi ni hatari. Ndio maana tunawaambia Yanga hii daima mbele, nyuma mwiko. Sisi haturudi nyuma, tunaenda mbele. Kwa leo, kwa yeyote anayetaka kwenda Mbeya, magari 42 tayari yako tayari. Mimi Uchebe Yanga mwenyewe nikishamaliza hapa mazungumzo naenda kujiandaa safari yangu ya kuelekea Mbeya.
Vipi ndugu zako wa Njombe pale?
Wanaenda. Mimi mpaka sasa hivi nilikuwa nawasiliana na wadau wangu wa Yanga waliopo mkoa wa Njombe.
Sema mkoa wa Njombe walioko nyumbani, sema nyumbani.
Yes, ngoja nakwambia. Chris mwana wa Janulo, una haraka gani?
Naam. Yes, nyumbani huko.
Nakupa sasa ndio maana yaliyopo ya ndani. Kule ni nyumbani. Umenielewa? Wakaniambia Uchebe, inakuwaje watu wa Njombe? Umenielewa? Hamtupi promo kwamba msije mkatusahau kama tunaenda kwenye hii mechi ya Prison. Hapa Mbeya, Njombe na Mbeya ni jirani sana. Umenielewa? Ukitumia nauli ya kawaida ni shilingi 10,000 unafika Mbeya. Sasa kutoka Mbeya, kutoka mkoa wa Njombe ambako mimi natokea nyumbani, bado pia wametoka watu kutoka Ludewa. Kuna wanayanga kutoka Madilu, kuna wanayanga kutoka Lugalawa, wote wamekodi Costa. Lugalawa peke yao. Umenielewa? Lugalawa peke yao wamechukua Costa 5. Madilu wana Costa 10. Umenielewa? Manga wamechukua Costa 5. Costa ngapi hapo? 20. Njombe mjini. Njombe mjini.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.